Najua unasikia sana kuhusu kwamba akaunti ya CRDB inakopesha sana mikopo kwa yule mnufaika wa mkopo wa chuo na atakuwa anakatwa kipindi hicho. Haya, ngoja kwa moja kwa moja niende kwenye kukuelekeza namna gani una download app hiyo Play Store ya Simbank ya CRDB. Ukisha download unafungua hiyo app, inakuelekeza moja kwa moja.
Ilikuwa kwenye matibabu laboratory.
Ukishafungua inafunguka kama ilivyo hapa. Umeona inasoma kwamba nina akaunti ya CRDB, sina akaunti ya CRDB. Kwa yule mnufaika ambaye ana akaunti ya CRDB atabonyeza nina akaunti ya CRDB, lakini kama wewe huna akaunti ya CRDB utabonyeza sina akaunti ya CRDB. Utaangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye sina akaunti ya CRDB. Lakini kwa wale wenye nina akaunti watabonyeza moja kwa moja kwenye hiyo nina akaunti ya CRDB, maelezo atakayoyakuta akibonyeza hapo atakuta maelezo. Mimi nabonyeza hapo, inatafuta, imefunguka kama hivi, inaniambia vigezo na masharti vya app. Umeona ya Simbank, sijui mteja mwenye CRDB Simbank natakiwa hayo ni vigezo na masharti, miamala yote itakayofanyika. Kwa hiyo ukifuata vigezo na masharti ukasoma kwa ufasaha hapo kwenye hiyo app yako, ukasoma yani kwa ufasaha kwenye hiyo app yako, utaangalia sasa, je, vigezo vinakizi au havinikizi mimi? Kama vinakukizi utaenda moja kwa moja kwenye nakubaliana na vigezo na masharti, ndipo ukibonyeza itakuja kama hivi. Ndipo hapa nakwambia tafadhali weka taarifa zako zinazotumika kujiunga, ulizotumia kujiunga Simbank. Ndipo unaweka namba ya akaunti ya simu ya benki yako, namba ya simu ambayo ulitumia kujiunga Simbank, pini yako ile ya Simbank. Ukishaweka hiyo pini yako ya Simbank, kama mimi hapa ninavyotaka nijaze, hebu angalia mfano au sample ya mimi nitakavyojaza hapo. Haya,
Counseling.
nina jaza,
Pia tuliisoma.
najaza kama hivi.
Tulipita.
Haya, naweka taarifa zangu hapo kama hivi. Haya, naweka taarifa, nimejaza taarifa hapo. Nilivyojaza taarifa nilikuwa nimekosea kuingiza namba ya siri, lakini sio mbaya, nikaongezea nikarekebisha fresh kama kawaida. Nimeweka hapo taarifa zangu moja kwa moja, tunaelekea kwenye chakato. Nabonyeza neno endelea, nabonyeza neno endelea. Haya, kisha bonyeza neno endelea, inafunguka kama hivyo kwamba fuata hatua zifuatazo, piga nyota 150 03 ambao ulijiungia Simbank. Ndipo ninarudi kwenye akaunti yangu ya kawaida au kwenye simu yangu ya kawaida, sehemu ile ya kupigia, ile sehemu ya kupigia kwa kufuata hayo maelezo kwamba chagua namba 7, chagua namba 4, chagua namba 1, utapokea pin. Ndipo nakuja nabonyeza nyota 150 0 0 nyota 150 03 alama reli, ninabonyeza hapo.
Ipo kwenye moduli hii ya tena kwenye ile basic skills
Naenda kwenye account kwenye namba ambayo nimetumia kusajilia Simbank, naisajilia namba 2.
Support
Naenda kwenye hiyo namba 2 kweli nanili.
ambapo kule kwenye basic skills ndo tunaikuta kuna ile undi
Haya, nabonyeza namba 2, ndipo account, ndipo inafunguka hapo, inatafuta.
ambao kuna ile jogging relationship wala
Ikishatafuta hapo kama hivyo, ikishatafuta hapo inatafuta, ikishatafuta kama hivyo
R jogging relation Msalikan. Kuna A
inatafuta, itafunguka, itaniambia, itafunguka,
understanding ni undi.
itaniambia welcome scholar account, please enter your Simbank. Naingiza pin za Simbank yangu.
Kuna ziko nne, kuna re ambayo ni R, kuna A, kuna undi,
Nimeshaingiza hapo pin za Simbank yangu, naingiza maana zilikuwa mbali, so hapo naingiza.
alafu mwisho kuna R. Ngoja nirudi kwenye
Haya, nimeingiza simu za account benki yangu simu, ndipo itafunguka menu kama hii ambayo itakuwa my account, set money, cash withdraw, pay bill, quick loans and that.
ni sehemu muhimu sana.
Utabonyeza other service namba 7. Mimi nimebonyeza hiyo namba 7, naweka send. Nimeshaweka send, itakuja menu nyingine hapo mbele ambapo inaniambia change pin, link account, badilisha lugha, register sim bank. Naenda namba 4, register sim bank. Ndipo nimebonyeza hiyo namba 4, nabonyeza send. Haya, shabonyeza send, Itafunguka menu nyingine ambayo hiyo ndo menu ya mwisho, ambapo ndo hiyo imefunguka kwamba confirm anili. Kutokana na kamera ilikuwa mbali kidogo, unaona, ambia confirm au cancel. Nabonyeza moja ku confirm, bonyeza moja na confirm. Nikishabonyeza hapo moja, nita click send, nita click send, bonyeza moja, sio mbili, moja moja na confirm, ndipo nitapokea ujumbe baada ya hiyo taarifa. Nabonyeza send,
Hii hapa client centered approach ndo Rogers huyu.
pokea ujumbe,
Client centered or non-directive technique.
send, itarudi, itakuja yani hapo na complete hiyo step.
Technique. Centered ndo yule Edwin William.
Itakuja taarifa kwamba ongera, ombi lako linashughulikiwa, utapokea ujumbe mfupi wa maneno kuendelea na usajili.
Kuna counselor
Ndipo kuna meseji itaingia, utaiona juu ya screen yangu hapo juu, meseji hiyo ambayo imetoka CRDB ikinielekeza kwamba nifuate au nipate ile namba ambayo ni OTP ambayo inadaiwa pale kwenye kile kipengele chetu. Haya, meseji inaingia kama hivyo ya CRDB Bank. Ndugu mteja, sasa umeweza kujiunga na simu antia. Ndipo naenda moja kwa moja kuifungua hiyo meseji, inanionyesha kama hivyo, kama hivyo tunavyoiona hapo, tutakavyoiona hapo.
Na hii hapa empathy. Two condition for counseling ni person centered technique. Kuna hii empathy ambayo hii empathy ndio tunasema spirit ya kuunderstand client problem.
Hiyo hapo nimeifungua vizuri kabisa, nimeisoma na wamenitumia hiyo OTP.
Empathy is different sympathy.
Sasa baada ya kunitumia hiyo OTP, nitarudi moja kwa moja kwenye ile app yetu ambayo ndio inatusaidia kupata huo mkopo.
Hichi Kiswahili tulikiona jana. Sympathy is often seen as a feeling solely for the client, whereas empathy shows understanding and about the client of another.
Ndipo nitaingiza hizo OTP, ambapo mimi kama mimi OTP zangu walinitumia hiyo hapo ambayo itaonekana hapo kwenye screen. Unaona? Ambayo itaonekana hapo kwenye screen hiyo OTP. Haya, moja kwa moja nitaingiza ambayo itaonekana hapo kwenye hiyo screen. Haya, na
Ya pili, hizi ni conditions, ndio.
kwenye hiyo screen
Kuna acceptance or unconditional regard.
naingiza hizo OTP ambazo zimetumwa kwenye message ile. Nabonyeza, naingiza hapo, ndo hizo zimeingia.
Acceptance. A counselor client
Nilivyoingiza hapo, nitaenda kwenye hicho kibatani cha kijani, nitabonyeza thibitisha pini au OTP, nathibitisha hizo pini au OTP.
without condition, without judgment.
Hizo pini sio kwamba ni namba yako asili, hapana.
Kuna congruence. Umeiona hii hapa congruence.
Ukishathibitisha itafunguka. Umeona?
Ni genuineness.
Itafunguka kwamba unakaribia kumaliza hiyo nani huduma kujisajili, itafunguka kama hivyo.
Hiyo ni congruence.
Nabonyeza, ina load, ina load, ina load, ina load, ina load, ina load.
The counselor is
Nakwambia inashughulikia.
hii hapa. The counselor is
Umeona? Ikishashughulikia, imemaliza kushughulikia, inashughulikia, bado inashughulikia.
authentic and does not stand
Ikishashughulikia, na haya masuala yanatumia data za kwenye simu ambapo ni MB.
as a know all
Umeona? Hii program haiendi tu kwamba ipo offline.
person.
Kwa ina load, itakuwa mimi mtandao ulikuwa slow kwa hapa.
Yule nani counselor.
Haya. Ikisha load, ina load, ina load, ina load, ina load, ina load, ina load, itafunguka, itafunguka na kutokeza kwamba karibu CRDB na picha kubwa au na ni nembo kubwa ya I love kwamba tunakupenda sana.
Kuna hii hapa elective technique or selective. Selective plus The exponent of this technique is F.C. Tone.
Unganisha akaunti zangu nyingine. Hapana, mimi sina akaunti nyingine. Nakwambia fanya baadaye kwenye mpangilio wa akaunti. Unabonyeza fanya baadaye kwenye mpangilio wa akaunti kama huna akaunti zingine. Umeona?
A counselor is the best
Haya, mimi nitaenda kubonyeza hapo fanya baadaye kwenye mpangilio wa akaunti. Nabonyeza.
combining both directive and non-directive technique in counseling.
Na nimebonyeza hapo kwamba nifanye baadaye kwenye nanili.
He believes that there are strengths and weaknesses in each of the
Ndipo inakuja ina load, inakuja inafunguka kama hivi, ambapo hapo ndipo patamu sasa.
steps in elective counseling. Ndio ameanza na diagnosis of the cause, kaja analysis of the problem, preparation of the
Hapo ndipo patamu, maana hapo ndipo mkopo unapopatikana. Umeona, kwa sisi wanufaika.
haya, Ukija counseling skills zipo mbili, kuna basic skills na supportive skills.
Imefunguka kama hivyo, ambapo saving account mimi kuna amount humo, kwa hapo kuna hela zimefichwa hapo kwamba kuna kiasi fulani cha hela.
Basic counseling skills according zile za kwanza zile
Umeona? Ndipo kuna maelezo, tuma pesa, toa pesa, malipo, sijui mpangilio, taarifa ya account, malipo ya account, muda wa maongezi, look.
hizi hapa ni condition.
Umeona?
Na Leunda hii hapa iko kwenye basic.
Kwa kuna huduma zingine huku nyingi nyingi tu sana. Kwa tunaenda juu kule kumeandikwa account, kadi, mkopo, mikopo. Kwa account unaangalia account yako kama hivi, taarifa zilizopo. Ukibonyeza kadi unaangalia aina ya kadi ambazo zipo.
Again external behavior of the
Ukibonyeza mikopo hapo ndipo utapata hiyo mkopo. Haya, moja kwa moja mimi ninaenda kwenye kile kibatani cha mkopo, nabonyeza.
haya anasema counseling skills involve the ability of a counselor to have and apply during counseling session.
Nikishabonyeza hapo itarodi, itarodi, itarodi. Ikisharodi kama hivi inavyorodi sasa hivi, ikisharodi inafunguka.
Hii hapa nani basic counseling skills, kama ni wewe ujuzi ambao counselor anakuwa nao na anatumia during counseling session.
Kama inafunguka kama hivyo, kama hivyo tunavyoiona hapo itakavyofunguka. Umeona itakavyofunguka hapo, imefunguka sasa, kwamba hapo inakuja na nili kwamba mimi get insta loans kwa sababu sina advance ile ya mkopo, kwa umekuja ujumbe kama huo, lakini na advance sio kwa namna moja ama nyingine, au na salio kwenye account yangu, so sina haja ya kuwa na mkopo.
Ndio kuna Leunda R, relationship building, ability to establish effective relationship with a client, counselor behaving knowledge ownership client and counselor behavior.
Natoa hii video kwa ajili ya kukuelekeza. Ndipo tunasoma maelezo kwamba kuna omba, lipa, history, vigezo.
Kuna E, exploration of the problem, Leunda ile
Kwa yule anayetaka kuomba atabonyeza hapo kwenye omba, hapo kwenye kamkono ka USA dola kana kuomba.
exploration of the inatakiwa uone tena habari kuboresha.
Ndipo utakuja utaona kwenye boom advance, pata hadi 120,000, lipa ukilipwa boom, lipa ukilipwa boom.
Attending understanding, ability to understand the client, the choice to commit and action.
Umeona hakuna riba. Kwa lipa ukilipwa boom, hiyo yani inakatwa juu kwa juu, moja kwa moja, yani wewe hujui, itakuwa siri yako wewe na nini na nili na account yako.
Ya mwisho ni R ambayo ni action plan.
Kwa hiyo inakatwa juu kwa juu kwenye hiyo omba mkopo.
Umeielewa hiyo Leunda?
Umeona? Ndipo tunaona hapo ukibonyeza kwenye ninaomba mkopo unaweza kupatiwa hicho kiasi ambacho unachokitaka.
Kwa hizi hapa ndio zipo. Kwa hiyo kwenye nanilia kwenye basic skills tunapata vitu vitatu.
Kama unataka 120,000 utalipa hiyo 120,000 ambayo itakuwa na kiongezeko la kiasi cha 4,800.
Kwenye hapa tunapata ni relationship building, kuna exploration of the client's problem,
Kwa tuache kukaa njaa, tuache kupiga pasi ndefu wakati tuna fursa ama tuna hela tunatembea nazo kwenye simu.
kuna action plan.
Kwa itakusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Tukija kwenye supporting skills kuna knowledge,
Wewe ambaye ni mnufaika wa mkopo, unapata mkopo wa ICBA, unalipa mkopo wa CRDB.
experience during the session, ziko tatu.
Si unaona raha sana?
Kuna attending skills, kuna communication skills na kuna skills.
Alafu useme chuo sio bata. Labda bata hilo hujawahi liona. Ndio masuala kama hayo ukiwa na account ya CRDB.
Tukija kwenye
Haya, tunaenda kwenye vipengele vingine.
supportive hapo ziko tatu. Kuna attending skills, communication skills na ya mwisho ni attending skills.
Hapa tulikuwa tunapiga tu story. Ukishabonyeza hiyo omba, unapewa hiyo account, unathibitisha, mambo yanakuwa fresh fresh, unaingia ATM pale una draw ama unazituma kwenye simu yako fresh, maisha yanaendelea.
Kwenye attending skills ndo tunapata kitu kinaitwa roles, ambayo ya kwanza ni search for relaxed R O, kuna open post, ambao open post tunasema ni mkao, si ndio?
Umeona? Lakini kwa mimi kama mimi nimewaambia kwamba nina hela, nina mahela kibao humo kwenye account yangu, so siwezi nikaomba mkopo
L kuna learning forward, S forward,
Ambapo huyu ni mmoja kati ya
sana. Lakini
E
mnufaika ambaye ameweza
tuangalie huyu ambaye
hapa
kupata hicho
aliomba mkopo akapata hiyo
na
kiasi
mkopo.
thinking.
kwenye akaunti, kwenye Boom
Aliomba akapata message hiyo
Hii ndio
Advance yake, ambacho ndo message hiyo tunaiona imeingia hapo.
kutoka CRDB kwamba have received loans of 120,000 processing fees from hiyo hiyo namba hiyo, dear customer to nili.
Kwa maana hiyo hata wewe ambaye ni mnufaika unaweza ukapata kama alivyopata. Asante kwa kunisikiliza.
Hapa ndo.